Ng'ombe wala punda wao watakaotuswaga wanavyotaka. The only thing, hatutapindua nchi, ila ikifika wakati wa kufanya maamuzi warudie walichofanya mwaka 2020, ndipo watakapojua kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai. Hatua za maandamano ni hatua za kutuma ujumbe kwa wenzetu kwamba mnachofanya hatukitaki. Ni hatua za kijamii za kistaarabu. Na ninaposema hivi, ndugu zangu, hawa jamaa wameshindwa, ninamaanisha ukiona serikali imeshindwa jukumu lake la msingi la kuzalisha ajira, la kuzalisha wataalamu competent wanaoweza kusimamia fursa, serikali inaanza kuuza fursa kwa wageni, mwaka wa 10 haizalishi ajira. Hatukuwafukuza wakoloni hapa kwa sababu ya ngozi yao. Kama ni madaraja, mpaka Wajerumani walitengeneza madaraja kwenye nchi na Waingereza. Kama ni mazao na kilimo walifanya hapa. Kama ni elimu, elimu yao ilikuwa bora, ndio maana tunasemaga mila nne la zamani. Walitupa vyote. Walichokizuia ni kutupa ile capacity ya kuown future ya taifa hili. Kwa sasa niwape mfano, fursa kama bandari ambayo tumeipata kwa neema za Mungu, sio creation ya CCM. It is just there. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeipeleka bandari zetu zote kwa kigenge cha watu wanadanganya Watanzania kwamba kuna nchi au taifa linaitwa Dubai, Emirate of Dubai. Hakuna nchi wala taifa with international recognition inayoitwa Dubai, haipo. DP World ni genge la watu wachache wanaofikiri sisi ni malofa. Ndio maana tumetamka, tuko mahakamani not by default. Tumewaambia mahakamani, Dubai sio nchi, rasilimali za nchi haziwezi kuwekwa kwenye mikono ya wageni. This agreement is full of unconscionable terms, very clear, ziko very clear. Na hili tunataka kila mmoja ajue, hatujaenda mahakamani. Maana yake we are preparing to send the message they will never forget, ili kulinda rasilimali. Tuko tayari sisi tupotee, lakini watoto wetu they should not suffer the way we have suffered.